The Deputy President at Njoro. Tukaleta hawa viongozi wote hapo na you assured us that irrespective of how we vote, it's going to be a peaceful election. And we want to thank you for keeping your words. Na hiyo that tag of Molo ni mahali ya crashes imezikwa sasa kwa kaburi la sahau. We have cemented that. Lakini sasa ukanipea sasa kazi ingine na shida ingine. Unajua, mimi I knew what I was asking when I came and asked you and the deputy to make me the chair of the finance committee. Because you see, Honorable Ndindi Nyoro is the chair of budget. Budget is celebrated kwa sababu ni allocation inaenda kwa projects, barabara, stima, maji, hiyo ni budget. But where does this money that goes to these projects come from? That is the responsibility of the Committee of Finance and National Planning that I chair. That is why you saw me leading all that campaign ya finance bill. Sasa nimeitwa mbunge yule wa finance bill. Hawa wananchi wakienda wanaambiwa Molo, wanafikiria ni mimi nilianzisha. You know, people think that finance bill started this particular, and I thank you for running a transparent government. Because the previous discussions, we used to see taxes, taxes zimeongezwa, we are not told for what and why, and we are not involved. But this particular discussion, everybody in the Republic of Kenya, hata shosho aliniuliza hii kitu ilitoka wapi, wanaongea kuhusu finance bill. That is running a transparent government as your administration promised, Your Excellency. Mimi kazi nimefanya, ombi yangu ni moja tu. Isikuwe sisi tunatafuta pesa na inaenda kwingine na inakosa kuja hapa kwetu. But I want to thank you for these reasons. This road that is connecting Njoro and Molo, karibu nikwame kutorudi kazi. Karibu waniambie nitaenda nyumbani kwa sababu ya hiyo barabara. Your Excellency, the moment you got in, mahali ilikuwa imekwama, ulikwamua, and that road is now 99% complete all the way to Mau Summit. But you have a small challenge ya ka stretch ka hapa town. Na hiyo najua I had allocated around 15 million from savings, and I'm sure now that Your Excellency is here, utatuongezea hii barabara ya hapa town ikuwe Nywe na Molo town, na tutakuwa tuna ile lami yetu ya hapa town itakuwa sorted, and I'm sure utasema hivyo. Your Excellency, I want to thank you because we have our power connection in Molo constituency was at 57%. Nilikuomba ukaniambia nikae chini na chair wa energy ambaye ni Mheshimiwa Kawaya ako hapa. In this budget you have given us an additional 100 million shillings to have more power projects in Molo constituency. That will take our connectivity to around 70%. So if you do that next financial year, within 5 years, we will have achieved 100% power connectivity in this Molo constituency. Your Excellency, tukakwambia tunahitaji maji katika mashule yetu, ukanituma kwa chair wa maji, tumepanga hapo, we have 10 borehole projects across our primary school in Molo constituency ndio tuweze kupata maji. Your Excellency, ukaniambia wakati tunafanya finance bill, you were happy with what donors are doing and government is doing on school feeding program. So we put a clause in the bill that zero rates all supplies ya school feeding program. Tunaomba tu, and I know you have allocated kwa budget around 5 billion shillings for school feeding program across the country. Tunaomba our largest primary school here in town inaitwa St. Mary's Mixed Primary School. It has a population of 1,800 pupils, most of them from a neighboring casino, which are low income families. Tunaomba kwa school feeding program hiyo St. Mary's Mixed Primary School ikuwe considered tuweze kupata shule katika watoto wetu wa primary school. We are doing very well in terms of road network. Barabara zetu, most of them tumeweka murram, but Your Excellency, wakati ulikuwa Deputy President, kabla wakukate miguu, as we say it in Kikuyu, ulikuwa umeahidia wananchi wa Turi kwamba utatupea barabara ya lami kutoka pale Turi, kutokea Shandera, kutokea Mshauri, na najua huyu utatimiza. Wakati tulikuwa harambee pale Elburgon Secondary School in 2019, you had asked that ya kwamba ile barabara ya lami ya kutoka Mariashoni kuja Elburgon kwenda Salgaa iwekwe lami.
I'm very happy that you launched the first stretch 2 months ago from Njoro through Enoptich, through Elburgon, and I'm sure katika hii budget utatusaidia tu connect sasa kutoka Elburgon iende Salgaa. That will have connected Njoro, Molo and Rongai constituencies, na hiyo najua utasema na mambo itakuwa mzuri. Your Excellency the President and Excellency the Deputy President, we are happy that for the first time ever in the history of Molo, we have a director from here, Molo constituency. Where is Beth? This lady, Your Excellency, kuja hapa mbele. This lady is from Turi. Alikuwa coordinator wetu wa UDA hapa Turi. Your Excellency the Deputy President, wakati uliniambia tutafute mtu wa bottom up, mtu ambaye ni mkulima, tulitafuta huyu Beth, sasa ni director Kenya Dairy Board. Your Excellency. Hata nashangaa, hey, Jeremiah should be very worried. Yaani hiyo miezi kadhaa hivi hata umesuka nywele, umetoa kitambaa sasa. Asante Beth, you may sit down. Yes. So this government, as you promised ya kwamba utahakikisha ya kwamba itakuwa nafasi ya kila mtu, you have kept your word, and that is an example. She is a daughter of nobody, nobody knew her. She just campaigned for us vigorously, and you too have made her a director at Kenya Dairy Board. The mother was calling me crying because they would not imagine ya kwamba mtu kama huyo ambaye hajulikani anaweza kuwa director katika our Republic of Kenya. Kwa hivyo mambo ya maziwa, watu wa Molo, tuko na mtu wetu hapo anatuangalilia mambo ya maziwa. Your Excellency, I do not want to belabor any more than that, but to really, really thank you from the bottom of my heart. You give me a responsibility. I do that job diligently because you believe in us. And I really want to thank you for believing in young leadership. Wakristo, mkiangalia hapa, mumesikia Kawaya ni chair wa nini? Energy. Ndindi Nyoro, kijana tena wa rika yangu, ni chair wa budget. Mimi finance. Yule Mokorino tulikuwa nasoma naye Karemba, we were in university around the same time, ni chair wa social welfare. Our MP for Gilgil, another lady less than 40 years of age, is ako kwa the first, tunamuita first chairperson wa speakers panel. You believe in young leadership, and that is leadership. That is why, Your Excellency, tulikuwa na wakati rahisi kidogo wakati wa kupitisha hii finance bill, kwa sababu sisi upande wetu, ungeangalia Mejja Donk ni kijana, Kimani Ichung'wah ni kijana, sisi tulikuwa tunasukuma hadi saa 6 ya usiku. Wale wengine wa ile upande yote wote ni over 70 na ni over 80 years of age. So ile clauses ilikuwa kidogo tunaona itakuwa na nini, tunangoja saa 4:30 ikifika wanaenda kumeza dawa, wakirudi clause tatu imepita. Wengine, do you know, they even when they were voting, some of them did not know what they were voting for. In fact, one of the clauses ambayo walikuwa wanafikiria wanapiga kura ya kupinga, walipiga kura ya kukubali. Kwa sababu wanauliza, "All those of the opinion say aye," mtu atakuwa amelala aye, kumbe anatusaidia kura yetu badala apige kura ya vile wale watu walikuwa wanasema. Thank you for believing in young leadership. Sisi ndio tutakuwa marais wa kesho na madeputy president wa kesho, na asante for that, Your Excellency. With that, I would like to introduce our CS for housing, Mheshimiwa Zack, aseme neno moja alafu tuende kwa governor. Sasa huyu ni mtu wa Nakuru. Manyumba ya Kasarani na ile nyumba umeahidia, Your Excellency, ya hapa mashinani, the first 200 houses zitajengwa hapa mashinani, nitasukuma huyu to make sure we have achieved them. Karibu waziri.
Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency the President, Excellency the Deputy President, Governor, members of Parliament ambao wako hapa, waumini wote, kanisa, mabibi na mabwana, hamjambo. Mwanzo kabisa Your Excellency, ni nikushukuru kwa sababu wewe ni mtu wa ahadi. Ulipokuja hapa kaunti yetu ya Nakuru wakati wa kutafuta kura, ulituelezea na ukawaahidi watu wa hapa kaunti kwamba ukishika ushukani utatupa kwa mara ya kwanza waziri katika kaunti hii yetu. Kile ambacho ninataka kuelezea wananchi ni kwamba rais wetu ile ahadi ambayo alituahidi alitimiza, na yule anayeongea nanyi sasa ni waziri wa ardhi Kazi ya Umma, Makaazi na Maendeleo ya Mijini. Kwa Kiingereza, Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development. Tumpigie rais wetu makofi. Your Excellency, wakati mheshimiwa wa kule Kirinyaga amekuja hapa na akasema umeipea kipaumbele mambo ya finance bill, na jambo ambalo umekuwa ukisisitiza sana kwa wananchi ni kila mwananchi aweze kuishi katika nyumba ambayo ina hadhi, nyumba ambayo ina heshima, na kitengo kile kiko katika wizara yangu. Mtukufu Rais, mimi sitaki kunyongwa. Kwa hivyo nataka niwahakikishie wananchi kwamba hela yote ambayo itakuja katika kitengele hicho ambacho ni cha affordable housing itafanywa kulingana na jinsi ambavyo inastahili. Mtukufu Rais, pia nikuelezee ya kwamba Mheshimiwa Cheboi amekuja hapa na akasema sasa ana furaha anapata titles. Hakueleza kwamba miezi 2 iliyokwisha alikuja tukaongea naye na sasa titles hizo ziko tayari. Nakumbuka naibu wa rais anavyosema, charity begins at home. Hivyo basi, ili wananchi wetu waweze kufaidi katika kiti hichi cha uwaziri, ni vizuri tuanze mambo hapa nyumbani ndio tuweze kuaminika wakati tunapoenda katika sehemu zingine hapa nchini. Your Excellency, we have started that titling program. We've given titles in Mombasa, we were in Narok, we were in Nyandarua, na hapa katika kaunti hii yetu ya Nakuru. I want to thank Mheshimiwa Gikaria amekuja. Kuna some informal settlement ambazo zimeishi miaka yote bila titles. Now what I want to tell you, Your Excellency, is that in the next few months tutakuwa tukipeana title Nyamaroto na Wamagata, mahala ambapo ni informal settlement. Nikimalizia, Your Excellency, pia hapa Kasarani, I know we have this informal settlement. We are working closely with Mheshimiwa through KISIP, Kenya Urban Support Improvement Program 2, tuone kwamba hiyo sehemu pia tumeiboresha na tumeweza kufanya hii sehemu ya Molo iweze kuonekana katika ile hali ya a good municipality. And through KUSIP too, Your Excellency, we also going to make sure that all the new municipalities zimeweza kuimarishwa na kukaa katika hali nzuri. Thank you very much once more, Your Excellency, na asanteni sana. Thank you very much.
Thank you, Waziri. Your Excellency, I have one last request to make. You see, the Catholic Church, we have these seats that have kneelers. Like the seat in front of you has that kneeler. Tulianza huu mradi 2 years ago. Tumeweza kununua viti, I think it's only this row hadi pale mwisho, like only 10 of them. Hizi zingine ndio maana unasikia watu wakati wanasimama unasikia ke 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 ke, kwa sababu hizi zingine ni mzee. Na juu Your Excellency umekuja, mimi najua hatutahangaika tena na viti katika hii kanisa. Mimi nilinunua hiki kimoja, governor ametununulia hivyo viwili. Sasa hivyo hizo zingine, Your Excellency, project ya kanisa tumalize ya viti. Na, si tulisema leo hatuna harambee, lakini si baba akikuja si tunamwambia mahitaji yetu. Your Excellency, the Deputy President, in 2007, in 2016, I donated this projector here to this church. Kale ka projector kako pale na ile screen. Sasa kamezeeka. Alafu ni kadogo, wale wa huko nyuma hawaoni. Sisi tunaendanga kama ukiangalia, Your Excellency, because we knew you were coming, tumekomboa screens. Tumeziweka kwa wale watu wako access na hapa nje ndio waweze kuona proceedings hapa kwa kanisa. Sasa Riggy G, mimi najua hiyo utatusort. Hiyo I have no doubt tutakuwa sasa na zile ma TV mingi hapa na pale na pale nyuma na pale nyuma, ili wakati, because Your Excellency, I know wewe si wa Catholic, nilikuwa naona una struggle na nyimbo zingine, ndio unakosa kustruggle, unaziona vizuri, wakati mwingine unatutembelea. Your Excellency, the Governor, najua Kawaya amesema wanakwaya wanaimba vizuri, kwa sababu hiyo kinanda mimi nilicheza kama mimi 2000 and Last year but one, 2021, nikawanunulia hiyo kinanda. Sasa na wewe hiyo kwaya na hawa wanaitwa Kenya Catholic CYA Young Adults. Hawa ni wale ambao hawajafika kwa kukua CWA na CMA, na hawa akina mama ukisema tu wang'are. Si tugawane kazi namna hiyo? Na mimi hawa wenye walikuwa wanakuja hapa, hawa walikuwa na dance, hawa PMC, mimi na mimi nicheza kama mimi gani? Sio itakuwa mzuri? Na Mama County na wao nisindikize kwa hawa watoto. Asanteni sana. It's now my humble duty to invite Your Excellency, the Governor for Nakuru City and County, Mheshimiwa Susan Kihika, to come and address us. Welcome, Your Excellency.
Asante sana mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Kimani. Oh, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa our Deputy President, anaitwa Riggy G ama Truthful Man, viongozi wote, viongozi wa kanisa, our parish priest, Reverend Father Njogu, Father Tosh, Wakristo wote, God is good and all the time. Nimukenete umuthi? Ni kuona mutongoria. I am so happy too. Nimefurahi sana, Your Excellency, because ukweli una upendo kabisa wa Nakuru County. No ndimwire nĩ ta rita rĩa 10 kuma rĩrĩa aingĩrire gũcera kaunti itũ ya Nakuru. 10 times amekuja Nakuru akiwa na Deputy President. So we are very, very, very grateful. Sasa kwanza niseme pole sana, pole sana for any family members wenye walikuwa kwa ile ajali yenye ilipatikana pale Londiani Junction. Najua watu wengi sana wetu kutoka Kamara, kutoka upande wa Molo pia, some of them were caught up in that. So for those families, na kama tulisema waletwe kwa hospitali yetu, nyinyi kama watu wa Molo, thank you very much because we have been able kutumia hospitali ya Molo plus PGH. Nakuru I think tulikuwa na about 12. Na kama kuna familia ya Nakuru County yenye ilikuwa kwa hiyo ajali na ningetaka ofisi yangu ijue so that tugharamie all the expenses. Your Excellency, umekuwa ukinisaidia sana. Niyo kaba kuga ni thank you. The beauty of being a friend of the president. Huwa ninaenda kwake namwambia, unaona mimi ni mdogo, kaunti ni kubwa, nisaidie hapa na pale. Ndaregaga, so huwa ananisaidia. Your Excellency, hapa Molo tuna hii Molo Sub County Hospital yenye imekuwa ikijengwa lakini imekaa kiasi. Na githĩ tiguo? Na sasa Your Excellency, najua kazi ya hospitali ni ya county. Lakini mimi na wewe tuko na ka agreement ketu kidogo. Mimi nijenge na wewe unisaidie kuequip. Nataka nifanye hivyo haraka sana katika outpatient ya hii Molo Hospital, kwa sababu Molo Hospital ni kubwa lakini haikai vile ningetaka ikae, so that we can take care of our people. Na pia nikiingia Elburgon tutafanya the same. Your Excellency, unajua niko very passionate about the urban agenda kwa sababu I am a believer and I know that the future is urban. Na ndio maana unaona nilishika kabisa hiyo maneno yako, hiyo agenda yako ya housing. Katika Molo sasa tuko na municipality ya Molo. Tumeweka pesa so that we can make the municipality, we can actually kwanza tumetuma board ya hiyo municipality kwa county assembly, na nimeona my MCAs hapa na wamesema wanaangalia, so wapitishe hiyo board. Sasa tuko na hiyo pesa so that tuweze kupanga Molo in a better way. I think planning ya Molo iko chini kiasi. Kana atia? Planning ti njega muno. Uguo tuke, we work on infrastructure, we work on everything, na hiyo tunafanya pamoja na inaendelea vizuri sana. Your Excellency, nikushukuru sana kwa housing, housing, housing. Hapa Molo tumeanza, tulisema tumeanza tatu, ulitupatia tatu Nakuru County. Three housing sites right now. Na moja iko hapa Molo na ingine iko Elburgon. Kwa hivyo nyinyi watu wa Molo, cihetwo ithatu in the whole county, you have two. Si mmeona mko mbele sana kwa president? Na wacheni niwaambie, this morning nilijua president akifika hapa ataniuliza maneno ya Kasarani. Na mimi sitaongea sana cause nitamwachia akuje atuambie.
The promises he made wakati wa campaign, kila siku anatupigia simu anasema, "Shamba mumepata, pesa iko, tunataka kujengea watu." Na githe mutionaga uria nyumba icio iheaga kaingĩ? Si mnaonaga hivyo? Kwa hivyo si hata nyinyi mna support hiyo housing so that tuweze kujengea watu manyumba zenye ziko na dignity. Na hizo za Kasarani ama huko Elburgon ni social housing, na president wetu atatuelezea. Your Excellency, I know tumeongea na wewe sana maneno ya kilimo because both you and I believe that we must make sure we do our part in making sure there is food security in our country. Na ndio maana Nakuru haikuparticipate katika hiyo maneno ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi tulisema tunaenda maandamano kwa shamba kupanda so that tupate chakula, bei ya chakula irudi chini. Now, Your Excellency, ulitupatia fertilizer mingi sana kama counties. Na I can tell you Nakuru County tuliweza kuleta fertilizer na kuipeleka to the last mile, meaning imefika huku Molo, ilifika Elburgon, ilifika Kuresoi, ilifika Bahati, ilifika Subukia, Naivasha and everywhere. Na watu wangu wa Nakuru County walinunua over 310,000 bags of fertilizer. So thank you very much for that, Your Excellency. Kwa hivyo wewe tunaendelea kusema Mungu akubariki, kwa ukweli wewe ni kusema na kutenda. Sasa Your Excellency, pia mimi na wewe tuko na agenda kidogo ya cold storage so that tumesema hatutaki kuona wakulima wetu wakifanya kazi mingi, wanalima chakula, but a lot of post harvest loss. So because of that, and I won't get into it because Your Excellency will talk about it, tumepewa a few cold storage za viazi zetu, vitunguu na tomatoes and that kind of stuff. Na mimi mwenyewe nilikuwa na yangu ya hapa Mishorue, ile cold storage ya viazi, lakini tunataka tuongee na president tujue, kwa sababu anatupea kama tatu na mimi niko na hiyo moja, so we make sure that we place them strategically so that wakulima wetu wa Kuresoi, wa Molo, wa Njoro, upande huu very potato growing area, to make sure we have provided the facilities. Pia His Excellency ametupatia pesa ya kufanya ile agenda ya industrialization. Tulitafuta pesa kama county under the guidance of the president, tukapata hapa Egerton karibu na Mheshimiwa Gadhambi huko kwake, na sasa hapo tutakuwa na hiyo industrialization aggregation center yenye tutafanyia ile maneno mama county ameongea, which is my big agenda ya pyrethrum, viazi, carrots, so we make sure avocado and that kind of stuff. Pia hiyo tumeweka pesa na president ametupatia pesa. Pia Your Excellency, mimi kama kiongozi mama nilipokuwa natembea hapa nikitafuta kazi, niliongea na wananchi hawa wetu na nikawaambia wakinipatia kazi nita make sure watoto wangu wale wadogo wa ECD wameweza kukula chakula kwa shule. Na I can tell you, Your Excellency, that agenda has gone very far in the county. Pesa tumeweka hapo, we are now working on the kitchens so that by the time watoto waanze kuingia the next term, tutaweza kuwapatia shule pesa, I mean, chakula. Na wewe ukatusaidia ukasema kama kaunti nikiweka shilingi 1 utanipatia shilingi 1. So I am really moving with that so that we can make sure watoto wetu wale wadogo waweze kupata pesa, kupata chakula. Sijui pesa kwa nini iko kwa, unajua pia ukiona boss. Haya, sasa Your Excellency, hapa Molo, so that watukumbuke at least kitu kidogo tukikuja, ukiweza utusaidie tu ni kabarabara kadogo sana. I think mheshimiwa wetu ameitaja, lakini hii ya Posta Peace Road, hiyo barabara hawa wananchi wangu wamesema tukiweza tu tuiweke, na it's only about 5 4 5 kilometers, tukiweka hiyo lami itakuwa sawa kabisa. Pia tuna shida kubwa sana yenye tumekuwa tukiongea na waziri wa mashamba katika hii kaunti yetu ya Nakuru, shida ya caveats. Marioshoni Bena, uko Mauche, uko Kuresoi and many other parts of this county. Lakini tumesema tukiwa na waziri, but with the goodwill and the help of the president, I am telling you, watu wangu wa Nakuru County, we shall make sure hiyo caveat imetolewa. Na pia titling, tumeendelea kuongea na waziri so that we make sure kwenye kuna shida ya titles, because hakuna haja kuwa na shamba kama hakuna title. So we are working on that to make sure that that is happening. Your Excellency, nikimalizia, kuna mtu mmoja tu kabla niketi, nataka akuje asimame hapa tu nikwambie one thing about him. My friend Guruna, karibu hapa. Your Excellency, unakumbuka huyu rafiki yetu. Huyu Guruna ndio alishikilia UDA katika kaunti ya Nakuru. Guruna alianza UDA ikiwa zero, Na tukawa namba moja katika recruitment of UDA in Kenya. Your Excellency, Guruna ni wa hapa Molo. Alikuwa na pickup ameichora rangi za UDA na alikuwa ameiwekelea meza na viti hapo juu ya pickup. Akifika huko ndani kwenye hakuna ka place ya kuketi, anaweka meza hapo center, anaita vijana, anaita wamama, anaita wazee na wanaregister. Sasa Your Excellency, mimi nilikuwa nataka kumpanga kakazi kadogo hapa kaunti, lakini kwa sababu huko Your Excellency na ametushikilia sana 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 kwa chama, ndio maana tumeweza kusweep kabisa. Hata hapa Molo kwenye kulikuwa kumechafuliwa kidogo na wapinzani wetu, aliweza kuingia na kushikilia ili tukaweza kufanya vizuri sana, na watu wa Molo wakatuitikia na wakatupatia kazi. May I please very humbly request, if he finds favor, that you may give him something at the national level. Asante Guruna, you may sit. Asante. Na nishukuru ya mwisho, Your Excellency, ni mheshimiwa wetu KK, lakini huyo kwanza nataka nishukuru watu wa Molo kwa kumrudisha kama MP wa hii area. Mwihũrĩrei makofi. Mwanake ũyũ witũ na nĩ mũnini, nĩ mũronire wĩra ũrĩa arutĩte? Nĩ mũrakagia TV mũkamuona? Ũguo tuge nĩ wega kũnyitĩrĩra kiongozi nake athi kũrĩa ndagatũ let down. Your Excellency, ulienda ukapatia KK kazi kubwa sana mkiwa na deputy ya kuwa chair wa finance, lakini si tumeona hajatuangusha, and it is a testament or a testimony to the youth of this country that given a chance they will perform beyond our wildest expectations. I am so proud of being the governor of where KK comes from. Thank you, Your Excellency. Asante sana, Your Excellency, nimeongea sana, sitapitisha hapa. It is now my pleasure to welcome our friend mwenye tulitembea na yeye hapa sana, Mheshimiwa Riggy G, the truthful man. Karibu. Asante, Your Excellency, the Deputy President.
Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, the father in charge, viongozi wenzangu, Wakristo wetu wa hapa Molo, Mungu ni mwema na kila wakati. Tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu roka, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciara Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Father in charge, tumeshukuru sana kwa kutupatia nafasi katika misa na ibada ya shukurani hapa Molo. Kwanza mimi niseme nimependezwa sana na hili kanisa vile mumejenga na vile mumerembesha. Sasa hii kanisa imewekwa tile ya kimataifa. Hata mama akisahau kuangalia nywele yake nyumbani, hii inatosha tu, anaangalia. Nataka kusema mumejaribu, mjipigie makofi. Reverend Father, mimi nimetembea kanisa mingi sana ya Catholic. And I want to say this is a beautiful church, a good design. Iko na hewa ya kutosha, iko na light ya kutosha, na mimi naona Wakristo wameweka pesa hapa, mjipigie makofi. Sisi tumekuja ibada ya shukurani tukiwa na rais wetu kumwambia Mwenyezi Mungu asanti kwa yale yote alitufanyia, hasa kwa amani tuliyokuwa nayo wakati wa bila uchaguzi, uchaguzi mwenyewe na baada ya uchaguzi. Rais wetu hapa Molo, nilikuja hapa mara mingi sana na Njoro. Katika uchaguzi uliopita, hii ndio ilikuwa headquarter ya uchochezi na fitina. Kulikuwa na mpango wa kishetani wa kupiganisha majamii, hasa jamii ya Wakikuyu na jamii ya Wakalenjin. Na wale wapinzani wetu ambaye walikuwa hawana ajenda ya kuuza, walikuwa wameingia hapa na kuchochea wananchi na fitina na uongo. Wakaleta mambo ya 1992, wakajaribu kumwekea rais wetu lawama, Na ukweli ni kwamba 1992 rais wetu alikuwa mwanafunzi pale Chiromo Campus, University of Nairobi, hakuwa kwa uongozi. Tulikuja hapa tukawaeleza ukweli na wakasikia. Tukitoka tu jioni, kuna program inaitwa Kera kwa Inooro. Wanakoroga ile maneno yote tulisema, wanapindua. Huo uchochezi ulikuwa wa hali ya juu sana. Na rais wetu, mimi niko na furaha tumefika na wewe hapa leo, kwa sababu mimi niliwahakikishia ya kwamba mimi nimekujua zaidi ya miaka 20. Sisi tunakuelewa, tunakuamini. Na walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga. Hawa watu jamii wa Kikuyu wako hapa, ati wewe ukichaguliwa kama rais, ati watapigwa, watahamishwa hapa. Mimi nilikuja hapa nikawaambia ni uongo, haiwezekani. Huyu rais ni mcha Mungu, sisi tunamuelewa na tunapendana na tunaelewana na anapenda jamii yetu. Sisi tumerudi hapa tangu uchaguliwe, sasa tunaenda mwezi 10. Kuna mtu yeyote ameguswa hapa? Si ulikuwa ni uongo mtupu? Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mwĩkuo? Niĩ ndiamwĩrire mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Tũikarĩte nake mĩaka mĩrongo igana. Na niĩ nĩ njũĩ ngoro yake. Na nĩkĩo ndamũnyitire mbaru. Na ngĩra andũ a nyũmba itũ tũmũsapote tondũ nĩendete nyũmba itũ. Na ngĩmwĩra na ngĩmũhakikicĩra athurwo president bũrũri ũyũ nĩguo ũkagĩa na thayũ ũrĩa ũtarĩ woneka, na kuma ikarĩra gĩtĩ bũrũri ũyũ wĩna thayũ. Na ngĩmwĩra na ngĩmũiguithia na mũgĩthikĩrĩria na ndĩmũcokerie ngatho. Ngĩmwĩra mũthamaki ũyũ tũrenda gũthura nĩ twarĩtie nake, thirikari aheo nĩ itũ na nyũmba itũ, tũtiandĩkanĩire handũ tondũ nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ wĩ ngoro njega na nĩ mũkristiano. Maũndũ marĩa mothe twarĩkanĩire gũtirĩ handũ twandĩkanĩire. Tũkĩmwĩtĩkia agĩtwĩtĩkia, ithuĩ tũkĩmũhe kura citũ, nake marĩa twarĩkanĩire agĩtũhe. Thirikari ĩno yake nĩ itũ. Ndĩmũtarĩrie. Minister wa ũgitĩri etagwo Kithure Kindiki, gĩtu wa gũkũ Mount Kenya. Mũnene wa watho Attorney General etagwo JB Muturi. Minister wa Agriculture etagwo Mithika Linturi. Minister wa mĩgũnda nĩ wa gũkũ kwanyu etagwo Njeru. Minister wa biacara etagwo Kuria. Minister wa maĩ etagwo Alice Wahome. Minister wa East African Community wa tũhe irio etagwo Rebecca Miano. Secretary wa ndundu ya maminista etagwo Mercy Wanjaũ nĩ wa gũkũ gwitũ. Mũnene wa borithi ciothe cia Kenya, Inspector General, etagwo Koome nĩ wa gũkũ gwitũ. Mũnini wake etagwo Douglas Kanja. Mũteithĩrĩria wa mũthamaki ũyũ ũikarĩte haha etagwo atĩa? Rĩu thirikari nĩ itũ kana ti itũ? Eh? Ona twarie ũhoro wa ma, ona thirikari ĩrĩa yarĩ ya Uhuru witũ ndĩatũhete itĩ icio cia bata. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi andũ a nyũmba itũ marĩ manyita iturwa cia bata gũkĩra rita rĩrĩ. Na nĩ ngũriganĩirwo kĩa mbeca hau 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 kĩna Professor Ndung'u. Central Bank Governor etagwo Thuge. Rĩu maũndũ marĩa mothe makenagia andũ a nyũmba ĩno itũ na marĩa me bata na ithuĩ, na ithuĩ twekĩte atĩa? Mũthuri ũyũ atũhete wendo wake wo no twĩhĩngĩcire Njerũ, no twĩhĩngĩcire. Andũ aya mangĩaga taito a Naikuru, wage kũrĩkia ndeto cia mĩgũnda cia andũ a Naikuru na andũ a nyũmba ĩno, tũtikarorie mũthuri ũyũ kĩũria, tondũ nĩ akũhete ũhoti wĩke maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kindiki arĩ hau, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia. Koome arĩ hau, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia. Rĩu inyuĩ andũ a nyũmba itũ mwĩ mbere ta mũhuko wa cati na maũndũ manyu ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Mũthamaki ũyũ witũ aramarora ta iria rĩ riko. Na niĩ ndikĩrĩ o hau, ithe ndikĩrĩ o hau, niĩ njikaraga o hau hakuhĩ nake, ngamũteithĩrĩria, ngamũteithĩrĩria, angĩgũithia kanyamũ ngoya ngamũrehera.
Kana tiguo andũ aitũ? Na ndĩmwĩre andũ a Molo, please, ndeto icio ciarĩ kuo, ndeto icio reke ithire na tũtigaciarie mũthenya ũngĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Nĩ twarĩkanĩra ũguo? Tondũ nĩ mũronire nĩ ndeto cia maheni cia kũigĩrĩra mũthuri ũyũ kĩgenyo, na nĩ ũru mũno nginya kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo. Mũthuri ũyũ arĩ university rĩrĩa kwarĩ na thĩna gũkũ, angĩokĩire ha mathĩna ma gũkũ? No rĩu arĩa mathiĩte makanyita marendio magoka gũkũ makamũhenia, no andũ arĩa aingĩ nĩ mwatũthikĩrĩirie mũgĩtũhe kura 60%, 40% mũkĩenderio guoya mũgĩthikĩrĩria. No rĩu tondũ nĩ mũronire nĩ kũhenio mwahenetio, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũgaikara ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwendaga kũmwĩra ũguo tondũ ndeto icio itiarĩ njega, na arĩa mwatũthikĩrĩirie twacokia ngatho. Arĩa mendeirio guoya mũtiarĩ na mahĩtia tondũ guoya ũcio warĩ o mũnene na gũtirĩ mũndũ ũtetigĩrĩte maũndũ macio meragwo no mekĩke. Kwa hivyo rais wetu, mimi naambia watu mambo hii ilipita, tuisahau kabisa. Sasa ni wakati wa maendeleo. Hawa wamepata amani kwa serikali yako vile uliwahakikishia, na hakuna siku ingine watu watakuja hapa Molo na Njoro kuchochea jamii kwa mambo ya uchaguzi. Kila mtu atakuja hapa auze sera zake, aseme ni nini anaweza kufanyia wananchi. Huyu rais wetu alisema atapunguza bolea kutoka 7,000 mpaka 3,500, amefanya. Iko mambo tunapanga ya maziwa, iko mambo tunapanga ya majani chai, mambo ya viazi mumesikia, mambo ya masomo iko. Nikimalizia, huyu kijana huyu kuja hapa KK, mwanake ũyũ rĩ, niĩ ndirĩ mũgĩ mũno no ndirĩ mũkĩgu, kũrĩ o kaũndũ njũĩ. Andũ nĩ manjiraga mũno no kũrĩ o kaũndũ njĩkĩte atĩa? Mwanake ũyũ ndamũrora haha nĩ kĩara. Mwanake ũyũ nĩ ũratũbangĩire finance bill na gatirĩ nyama ingĩihũria mũkuha, no haha gatagatĩ ka matũ nĩ he rũrũ nĩ rũcio rwa nyũmba ĩno itũ. Mwanake ũyũ nĩ amenyererwo, nĩ ahoerwo na akũrio. Niĩ na mũthamaki nĩ tũkũmũkũria na inyuĩ mũmũtirĩre na mahoya. Menyererai mwanake ũyũ. Ndarora kabere tondũ no ngũkĩona, tondũ no ngũrora ngona hau mbere mwanake ũyũ ekuo mũno. Nĩ mũkũmũhoera, nĩ mũkũmũrera, nĩ mũkwenda niĩ na president tũmũrere. Nĩkĩo twamũheire gĩtĩ kĩu kĩnene na ndatũconorete, na nĩ mwekire wega nĩ kũmũthura, na nĩ athiĩte wega, nĩ ahoerwo nĩ atumia, ahoerwo nĩ athuri, mũmũrathime. Mwanake ũyũ maũndũ make nĩ mega, no tũmwĩhoke, no tũmwĩhokere nyũmba ĩno itũ kũrĩa mbere. Rekei tũmũkũrie, tũmũkũrie kahora kahora na tũmũtirĩre na mahoya. Asante sana. Kairĩtu gaka gakĩhĩka nĩ karathiĩ wega, nĩ karathiĩ wega. Ũka haha kairĩtu gaka, onako gatirĩ nyama ingĩihũra mũkuha. Kairĩtu gaka nĩ twamwĩrire, twarora tũkĩrora na tũtiahĩtĩtie, tuona onako haha ge sawa. Kanyitĩrĩrei na mahoya, mũgateithĩrĩrie kahora kahora. Tũkwenda gathiĩ mĩaka 10 nĩgetha gathondeke Naikuru yagĩre. Karĩkia 10 tũkabange na hau mbere. Nĩ wega ũguo? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Nawe Susan ndũgakĩgũithie andũ aya, na nĩ ũĩ thoguo na andũ aya mekii mũno. Thakame twe ngima yumaga kũ? Asante sana Susan. So mimi rais nilikuwa natetea hii watu yangu kwa sababu ni watu wazuri. Wa mũico ndĩkiuge mũtiagĩtwĩkire wega na njamba ĩno. Hey, nĩ mwatwĩkire wega. We twarie ũhoro wa ma rĩ, tũtiarĩ handũ hega. Kwanza niĩ ndarĩ handũ haceke. Nĩ mwatwĩkire wega mũno, na ciugo cia kanua itingĩigana gũcokia ngatho andũ a Molo. Twarĩ hatĩka-inĩ tũkiuga mbu mũgĩtwĩtĩka. Rĩrĩa mũkauga mbu nĩtũgetĩka. Andũ a Molo, maũndũ manyu makahĩtana, niĩ twĩ na Ruto twĩ mbabu, na tũngĩkerwo nĩ marahĩtana tũkauma na thabuni, tondũ nĩ mwatwĩkire wega.
Handũ ha njamba ĩno itũ na niĩ mwene na timu itũ, andũ a nyũmba itũ, kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Sasa rais, huyu kijana hata kama tunamsifu si mtu mzuri. Nilikuwa naona kijana ni mzuri, lakini anapangia rais pesa yake akiwa kama pesa ya mtu mwingine utapanga namna gani jamani? Sasa unapangia rais ati anunue viti, unanipangia ninunue screen, unapangia Susan na hujauliza sisi kama tuko na pesa. Mukwenda rĩu twĩke atĩa? Eh? Twĩke atĩa rĩu? Ũguo auga? He. Ona inyuĩ. So rais wanasema ati vile amesema tufanye. So mimi basi, mimi sitaki kuongea juu ya rais, mimi siwezi kama Kimani kupangia pesa yake. Najua mimi ni mtu ya kuandikwa, sasa mambo yangu yanaweza haribika. Ni ndingĩenda mtu wake oitike. No Kimani ni mundu wa guthurwo, gutiri kundu angĩtwarwo. Kwa hivyo mimi vile Kimani ameniuliza hizo screen, Kimani nenda tafuta mzuri, nitakupatia shilingi milioni 2 uende ununue, uweke, ndio hii kanisa yetu ikae sawa sawa. Atimia a CWA mwĩkuo? Atimia a SHA mwĩkuo? Nĩ mũĩ ngemi rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano.
Basi, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Kiongozi wa parokia hii Father Njogu na viongozi wengine wa kanisa, viongozi wenzangu mlio hapa, Deputy President, waziri, governor wetu, wabunge wa kaunti ya Nakuru, ndugu wa Kristo wa Molo, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Kwanza wacha nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kutupatia kibali tufike katika kaunti yetu ya Nakuru kwa mara nyingine tena, na pia tufike katika mji wenu, mji wa Molo. Wacha nichukue nafasi hii tena niwashukuru sana watu wa Molo kwa sababu mnakumbuka mwaka uliopita tulikuja hapa kwenu tukaomba kura zenu, na nyinyi mkawa ni watu waaminifu, mkatuamini, mkatupatia kura zenu. Mungu akatupatia baraka, tukapata ushindi. Mimi nataka niseme asante sana. Narudia watu wa Molo kusema asante sana. Nawashukuru, mlitupatia MCAs, mkatupatia wabunge, akiwemo mbunge wetu wa hapa huyu kijana KK, mkatupatia Governor Susan, senator wetu, Mama County. Mimi nataka niwashukuru sana hawa viongozi wote mliowachagua. Tumeketi chini na wao nikiwa na huyu deputy president wangu, na tumekubaliana na wao vile tutapanga mambo ya kaunti ya Nakuru. Mnajua kaunti ya Nakuru ni kaunti muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Ni kaunti ya katikati, ni kaunti ya Wakenya wote, na ni kaunti ambayo inajulikana kwa mambo ya siasa. Ndio sababu mmesikia vile imesemekana hapa, wale tulikuwa tunashindana na wao walijaribu kuleta fitina huku, wakaleta mambo machafu, lakini Mungu aliwazuia na nyinyi mkatushikilia. Mimi nataka niwaambie asante sana.
Vile niliwaeleza wakati ule ya kwamba tutatengeneza taifa ya watu wote na tutakuwa na mipango ambayo tutawashirikisha Wakenya wote, na ndio tukaenda kwenye uchaguzi, na uchaguzi Mungu alitusaidia, ikawa ni uchaguzi ambayo ilikuwa ya aina ya kipekee. Tulikuwa na mambo mawili ya muhimu sana katika uchaguzi ambao uliopita. Jambo la kwanza, tulifanya uchaguzi wa amani. Mimi nataka niwashukuru sana Wakenya wote. Pale mbeleni kulikuwa na desturi ya baada ya uchaguzi kuna mambo, lakini Mungu alitujalia safari hii tulifanya siasa ya sera, hata ingawaje wenzetu walijaribu kuweka uchochezi, lakini Mungu alitujalia tukafanya siasa ya sera, kila mtu akauza sera yake, tukawa na uchaguzi wa amani. Na jambo la pili, tukawa tena na uchaguzi ambao haukuwa na ukabila. Na pia nataka niwashukuru Wakenya wote kwamba tulifanya uchaguzi na tukachaguana tukielewa ya kwamba tunachagua viongozi na tunachagua viongozi ya taifa letu la Kenya. Asanteni sana, nyinyi mlishiriki katika hiyo uchaguzi na Mungu ametujalia, na tulikubaliana tukimaliza uchaguzi sasa tutaanza mambo ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Asanteni sana kwa kutushikilia, na sasa tumeanza kupanga ile taratibu ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya. Pale mbeleni, mnakumbuka niliwaeleza ya kwamba watu wengi wanahangaika wakitafuta pesa kidogo kwa Fuliza, unalipishwa 360%. Maneno ni mengi. Watu karibu milioni 7 Kenya walikuwa wamewekwa kwenye blacklist ya kwamba huwezi kukopa chochote, huwezi kwenda mahali popote, huwezi kufanya chochote. Mimi nikawaeleza tutawaondoa Wakenya katika blacklisting ya mambo ya Credit Reference Bureau. Leo mimi nataka niwatangazie ya kwamba we have made that commitment come true. Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wamekuwa blacklisted, wote tumewaondoa katika blacklist. Niliwaahidi ya kwamba tutakuwa na Hustler Fund, na ndani ya miezi 3 ya kwanza tukawa na Hustler Fund. Hapa Nakuru nyinyi ndio mko mbele zaidi kwa mambo ya Hustler Fund. Na mimi kwa kaunti zote za Kenya, kaunti ya Nakuru ni kaunti namba 3 kwa wale watu wamechukua pesa ya Hustler Fund. Watu 850,000 wamechukua pesa wa kutoka Nakuru County, wako na pesa ya Hustler Fund kwa mifuko yao na kwa masimu yao. Pesa bilioni 1 na milioni 800 imepatiwa watu wa Nakuru kwa Hustler Fund. 1.8 billion shillings has been borrowed on the Hustler Fund by the people of Nakuru County. Na mimi nataka niwapongeze kwa sababu mbali na kuchukua hiyo pesa, mume repay. You have the highest repayment rate also in Kenya. Asilimia 73 ya wale wote waliokopa hiyo pesa wamelipa, wamekopa tena, wamelipa, wakiendelea na mambo yao. Tumeanzisha ya pili, awamu ya pili ya Hustler Fund. Tena groups 5,300 tayari ya kutoka Nakuru County wamepata pesa ya Hustler Fund ya vyama. Lakini bado tuko na pesa nyingi, nataka niwatangazie. Ile pesa mmekopa kwa Hustler Fund number 2 ni kidogo. Mnasikia kina mama wale mko kwa sokoni, niliwaambia tutawapangia pesa. Pesa inawangoja. Sijui mnajipanga namna gani.
Tumepanga pesa ya nyinyi kufanya biashara. Bora uko kwa kikundi ya watu 10 na kwenda mbele, tutawapatia pesa ya kuendesha biashara na tutawapatia kati ya shilingi 20,000 na shilingi 200,000 kwa kila kikundi. Kwa hivyo mjipange. Na hiyo pesa ya Hustler Fund sio lazima ujue KK ama MCA ama hata mzee wa mitaa ule wa nyumba kumi, hakuna haja. Bora umejipanga hapo kwa nini, utapata pesa. So tunataka tushirikiane namna hiyo, na mimi nataka niwapongeze watu wa Nakuru, nyinyi ni wafanyabiashara wa muhimu sana. Jambo la pili, niliwaambia tutapanga mambo ya kilimo, na mimi nataka nishukuru Governor Susan na County Government ya Nakuru. Tulifanya kolabo na county government zote, tukasema njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi, na ndio tukaweka pesa ya serikali.